Nimepokea na kusikiliza kwa makini sana risala yenu. Kwa hakika ni risala ambayo inaonyesha taswira halisi ya mafanikio makubwa mliyoyapata, changamoto mnazokabiliana nazo, pamoja na matarajio yenu kwa serikali na wadau wa maendeleo. Hii inaonyesha kuwa mafundi wa Tanzania mmeanza kutambua umuhimu wa umoja, mshikamano na kuwa na sauti moja katika kutetea maslahi yao na kuchangia katika maendeleo ya taifa. Nitumie fursa hii kuwapongeza viongozi wote wa Chama cha Mafundi Tanzania kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuwaunganisha mafundi nchini na kujenga umoja ambao kwa muda mrefu ulikuwa ukihitajika katika sekta hii muhimu. Nimefarijika kusikia kuwa mmefanikiwa kujenga uongozi katika mikoa yote ya Tanzania, wilaya hadi ngazi ya kata, pamoja na kuunganisha maelfu ya mafundi. Sasa ni mafanikio makubwa yanaonyesha kuwa mafundi wa Tanzania mmeanza kutambua nguvu ya umoja na mshikamano wenu. Nyie ni mafundi wa fani mbalimbali na si jambo dogo kufanikiwa kuunganisha maelfu ya mafundi kutoka katika fani hizo kufikia mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar.
Chama cha Mafundi Tanzania CMT kilianzishwa kwa dhamira ya kuwaunganisha mafundi wa fani mbalimbali nchini ili wawe na sauti moja, utambulisho wa pamoja na jukwaa la kutetea maslahi yao ya kijamii na kiuchumi. Kwa mvuli wa mafundi wa sekta mbalimbali ikiwemo ufundi wa magari, pikipiki, umeme, welding, seremala, mabomba, viyoyozi, ujenzi.
Ni muunganiko kati ya mafundi, wadau wetu wa sekta binafsi, lakini pamoja na serikali. Rasmi tuombe kupitia mamlaka yako ya kiserikali utambue rasmi uwepo wetu sisi kama chama cha mafundi mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mbalimbali ambayo tumekusanyika hapa na Tanzania kwa ujumla, ili uweze kuwa daraja kati yetu sisi na serikali, hasa katika fursa zilizopo za kiuchumi kama ilivyo kwa vyama vingine vya wenzetu ambavyo vimepata fursa nyingi ya kiserikali kama ilivyoelezea hapa mwenyekiti wa Machinga Taifa.